Ati wanasema ati Ruto amekasirika. Mimi nataka niwaulize, wangetaka nifurahi wakati bei ya unga imefika shilingi 200? Wakati vijana milioni 5 hawana ajira? Wakati mbolea imefika shilingi 6,700? Wao wanafurahi kwa sababu hawajawahi kulala njaa. Mimi nimewahi kulala njaa, najua ile wananchi ambao wanalala njaa vile wanavyosikia, na ndio sababu sina raha. Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Mabera, kwani nyinyi mko na raha? Nyinyi mko na raha? Mumefurahia bei ya unga? Mumefurahia bei ya mbolea? Mumefurahia vijana hawa hawana ajira? Tumekasirika, hatujakasirika? Tunawaambia watu wa kitendawili, wacheni kulalamika ati William Ruto amekasirika. Ngojea hasira ya hawa kwa Kenya tarehe 9 mwezi wa 8, mtajua hamjui. Ama namna gani? Tunaelewana? Unajua hawa majamaa wengine hawajawahi kulala njaa, kwa hivyo wanafikiri ya kwamba hii ni mchezo. Mimi nataka niwaambie these friends of ours, if you see the rest of us being unhappy, is because we feel for the millions of families who sleep hungry. We feel for the millions of families who have spent a fortune educating their children, and today they are languishing in drugs, in unemployment. They have lost hope in life. We are not happy because our farmers are paying through the nose 6,700 for fertilizer. Many farmers cannot produce. Many farmers are in debt. Millions of Kenyans who are in Fuliza. We have 15 million Kenyans who today are in CRB. How can we be happy, good people? That is why Kenyans are hungry and they are also angry. And if you want to know, wait for their anger on 9th of August, na mtajua hamjui. Yale mambo yako Kenya hii sio mambo ya mchezo tena. Haya mambo sio mambo ya mzaha tena. Tuko na vijana milioni 5 hawana ajira. Milioni vijana 600,000 wanaongezeka kila mwaka kwa wale ambao hawana ajira na hawana matumaini. Tumesema kama Kenya Kwanza tuko na crisis ya vijana na unemployment, and it cannot be business as usual. And that is why tumesema tuko na Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Tumesema hivi, tunaweka bilioni 200 kwa textile, leather, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa. Mnanielewa? Mnanielewa? Wacha nirudie. Unajua hawa jamaa wa kuzimia wametuzoea. Ati anakuja hapa anasema vijana tibim, vijana tialala, vijana ria. Ati alafu anatoka hapa anapigiwa kura, ati anaenda. Mimi nauliza nyinyi, hii tibim na tialala mmewahi kuelezwa ni nini? Si ni hekaya ya Abunuwasi na ukora? Tunawaambia watu wa kuzimia, wacheni upuzi, wacheni madharau. Hawa vijana hawawezi kupangwa na tibim. Hawa vijana tumesema tunaweka bilioni 200 kama Kenya Kwanza kwa leather, textile, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya, kwa sababu ni jukumu letu kama taifa kuangalia maslahi ya vijana wa taifa letu la Kenya. Vijana wa hapa Migori, mnanielewa jameni? Vijana wa Kuria, mnanielewa? Mnasema twende hiyo barabara, tupange ajira yenu kwanza. Tunasema kazi ni nini? Unajua hii Kenya kuna watu wengi wako na madharau. Wakiona kazi ya mtu mwingine wanaidharau, wanasema hiyo kazi haina maana. Mumesikia hii watu ya kuzimia, ati wanasema mama mboga ni takataka, wanasema ati hao watu wa bodaboda ati ni wakora, wamesema wale ambao wanafanya biashara ya mitumba ati wanauza nguo ya maiti. Hawa watu na hii kiburi yao, si lazima tuwamalizie mwaka huu? Si tumesema kazi ni kazi? Si mama mboga ni kazi? Si bodaboda ni kazi? Si kuuza mtumba ni kazi? Si ya kioski ni kazi?
Tunawakumbusha hawa watu wa kuzimia, hiyo madharau yenu kwa kazi ya watu wengine, mwaka huu tutakutana na nyinyi kwa debe. Ama ni aje jameni? Tumeelewana? Tumeelewana? Na nishamwambia jamaa wa kitendawili, my friend, hata kama kwenu ulizaliwa ukavalishwa suit, wacha kutudharau sisi wengine. Sisi wengine tumevalishwa mitumba, sio kwa sababu tunapenda, lakini ni hali ya uchumi. Mimi nikisimama hapa nimevalishwa mitumba karibu miaka 30, lakini leo kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani imesemekana kuvaa mitumba ni dhambi? Kwani kuvaa mitumba ni uhalifu? Hawa watu wawache kiburi nani? Na wawache kabisa na wakwende. Ama mnasemaje? Si hii kiburi tutamalizana nayo? Sikia, mimi nimekuja hapa Kuria. Nimekuja nikasaidia watu wa bodaboda. Nimekuja nikasaidia watu kina mama. Nimekuja harambee nyingi hapa. Mpaka yule jamaa wa kitendawili akaanza kupiga kelele. Oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 2, sijui ametoa milioni 1. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha uchoyo. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu, sikizeni, mwaka huu wacha milioni 2, milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hao watu wa chini. Tarehe 9 mtu asiwatishe ati kuna kura itaibiwa. Mupige kura tarehe 9 mwezi wa 8. Huyu jamaa wa kitendawili nimeshapatia yeye ilani. Nyie mnanielewa? Kwanza nimemwambia ameanza lukumba lukumba ile yake ya zamani. Oh, IEBC iko na shida. Oh, register iko na shida. Oh, Chebukati hanipendi. Oh, si umeona sasa ameanza ile maneno yake? Wakati ameona kura imeharibika, hana kura, anaanza nini? Anaanza lukumba lukumba. Mimi nimemwambia bwana Kitendawili, my friend, wewe haushindani na Chebukati, wewe haushindani na IEBC, wachana na register. Wewe shindana na mimi. Mimi niko tayari kukabiliana na wewe mundu khu mundu. Ama namna gani? Ndio? Ama ni aje? Kwani huyu jamaa anashindana na IEBC? Anashindana na Chebukati? Si mimi ndio anashindana na yeye? Sasa anaenda kukombanisha Chebukati ya nini? Anaenda kukombanisha IEBC ya nini? Na mnaona huyu jamaa kila wakati akiona mambo imeanza kumlemea, anaanza hiyo story, oh, sijui nini, kwa sababu wanajaribu tena ati kupanga maandamano huko mbele, ati kung'oa reli huko mbele. Mimi nishamwambia mtu ya kitendawili, nimemwambia safari hii, my friend, hakuna kung'oa reli, hakuna mambo ya kujiapisha, hakuna mambo ya mawe, hakuna mambo ya maandamano. Tunamalizana na wewe na unaenda nyumbani polepole. Lakini ukijaribu kizungumkuti, tutakuweka kwa wheelbarrow mbio mbio mpaka Bondo. Maneno ikwishe. Ama mnasemaje? Suba Kuria, mnasemaje? Akileta kizungumkuti tumuweke kwa wheelbarrow ile ya mguu kubwa, mbio mbio, express mpaka Bondo. Hebu nione wale wanasema jamaa aende Bondo, aende Bondo. Hey,